Kitabu cha Kutoka 24, Exodus 24. Tusomee hapo 1 mpaka 3.
Ningĩ akĩĩra Musa atĩrĩ, "Ambata ũũke he Jehova, na mũũke na Harũni, na Nadabu na Abihu, o na athuri 70 a Isiraeli, na mũinamĩrĩre mũhoe mwĩ haraya, na Musa wiki nowe ũgũũka gũkuhĩrĩria Jehova. Acio angĩ-rĩ, nĩmatige kũmũkuhĩrĩria, o nakĩo kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩtige kwambatania na Musa."
Amen. Ati kisha Bwana akamwambia Musa, kweni wewe na Harun na Nadab na Abihu na watu 70 wazee wa wazee wa Israeli, mkamfikirie Bwana, mkasujudie kwa mbali. Na Musa peke yake ndiye atakaye karibia karibu na Bwana, lakini hao hawatakaribia karibu, wala hao watu hawatakwea pamoja naye. Musa akaenda akaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja wakasema, maneno yote aliyoyanena Bwana tutayatenda. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona Bwana ananena na Musa, anamwambia njoo kwangu wewe na Aaron na Nadab, Abihu pamoja na wazee 70 wa Israeli. Bwana anasema Musa aje kwake, yeye pamoja na Harun ambaye ni brother yake, Abihu, Nadabu pamoja na wazee 70 wa Israeli. Kwa hivyo watakuja pale juu wakiwa pamoja hao na wazee 70 wa Israeli. Bwana apewe sifa. Ati muniabudu kwa mbali, mkuje kwangu na muniabudu kwa mbali. Wewe Musa peke yako ndiwe utakayenikaribia. Kwa hivyo kwa hao wote watakuja juu, Musa peke yake ndiye atakaribia pale kwa Bwana. Wale wengine watabakia pale kwa mbali kidogo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Musa ndio naye atamkaribia Bwana karibu kuliko wale wengine. Kwa hiyo wengine wasije karibu, na wale wa Israeli tena wasipande mlima pamoja nao. Israeli watabaki kule chini ya mlima. Bwana asifiwe. Bado tunaona Israeli wako pale katika mlima Sinai. Mambo bado inatendeka pale katika mlima Sinai. Bwana apewe sifa. Mungu hajamalizana na wao. Mambo haijaisha. Maneno ya Mungu yale ambayo anapeana bado haijaisha. Bwana apewe sifa. Bado Mungu yu pamoja na watu wake. Na tunaona kuna maagizo anawapatia kuhusu ni nani anayeweza kukaribia Mungu. Sio wote, bali Musa peke yake. Bwana apewe sifa. Hata kama wamekuja pale juu, lakini Musa ndiye anaruhusiwa kumkaribia Bwana. Wale wengine wanaagizwa kumwabudu, lakini kutoka mbali kidogo. Bwana apewe sifa. Na sasa tunaona Musa anashuka kutoka kwa mlima na anaambia watu maneno yote ambayo Bwana amenena. Bwana asifiwe. Anawaambia kuhusu sheria za Bwana, anawaambia kuhusu hukumu za Bwana. Kwa hiyo sasa ameshuka mlimani kuja kuambia watu. Hapo tunaona katika 3. Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja wakisema, maneno yote aliyoyanena Bwana tutayatenda. Bwana asifiwe. Wakamwambia Musa, maneno yote ambayo Bwana amenena tutayatenda. Kwa hivyo akaja na kuwaambia kuhusu sheria za Bwana, kuhusu amri za Bwana. Na watu tunaona wamejibu kwa sauti moja, mambo yote aliyoyasema Mwenyezi Mungu tutayafanya. Bwana asifiwe. Watu wa Israeli wanathibitisha agano la Mungu. Kwa hivyo wanakubaliana na kile kimeandikwa, wanakubali kile chote Musa amewaletea kutoka kwa Mungu. Hiyo sheria hizo, amri, wamesema kila kitu Mungu amesema nasi tutatenda. Kwa hivyo wako tayari kuyafuata hayo maagizo. Bwana apewe sifa. Hebu tusome tena hiyo 3 kwa 2.
Nake Musa agĩthiĩ akĩhe andũ mohoro macio mothe ahetwo nĩ Jehova, o na matuĩro marĩa marĩrũmagĩrĩrwo nĩo ciira-inĩ. Nao andũ magĩĩtĩkanĩria othe hamwe o ta mũndũ ũmwe, makiuga atĩrĩ, maũndũ macio mothe Jehova oigĩte-rĩ, nomo tũrĩĩkaga.
Tunaona hawa watu, kumbuka, wakiwa katika safari, wakiwa huko nyikani, walikumbana na changamoto nyingi na matatizo wakati wa safari yao. Bwana apewe sifa. Kuna wakati walikuwa wanafika, unapata kwamba hawamtii Mungu. Kuna wakati ulikuwa inafika inakuwa ni kama wamemwacha Mungu. Kumbuka wamesema tutafuata kile tumeambiwa. Lakini tukisoma kwa usu tutaona kuna wakati ilikuwa inafika wanakosa kutii. Kuna wakati ilikuwa inafika na hata wanamwacha Mungu, wanaanza kuingia katika mambo ya kuabudu sanamu. Bwana apewe sifa. Lakini licha ya hiyo changamoto yote, pia tunaona kwamba kuna kipindi ilikuwa inafika nao wanaenda katika toba, wanaanza tena kutubu dhambi zao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona kuna wakati walikuwa wanatenda dhambi na kuna wakati ilikuwa inafika wanaingia kwenye toba, wanajitolea upya ili kufuata amri za Mwenyezi Mungu. Wanarudi wanamwambia Mungu msamaha na wanarudia Mungu wao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna wakati walikuwa uanguka na kuna wakati walikuwa usimama na kufuata Mungu kama ilivyo mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na wakati walikuwa ufuata Mungu, hata adui wakiwaombea mabaya, Mungu alikuwa hawapigi. Bwana asifiwe. Alikuwa uangalia kwa kambi yao, anaona hakuna mabaya ndani yao, hawapigi, instead anawabariki. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tunaona Bwana aliendelea kuwaongoza hata wakiwa na ubinadamu ndani yao, hata kama walikuwa wanaanguka na wakati mwingine wanasimama, Mungu alionyesha huruma na uaminifu kwao watu wake. Bwana apewe sifa. Kwa kuwa Mungu ni upendo. Bwana apewe sifa. Binadamu ndio husukuma Mungu zaidi, ni kama binadamu ndio hulazimisha Mungu ampige. Bwana asifiwe. Sababu mipango ya Mungu juu ya wale ameita sio mipango mbaya, lakini mwanadamu ndio ni kama ulazimisha Mungu gola. Bwana asifiwe. Ni kama mwanadamu ndio umdea amchape. Bwana asifiwe. Sababu kile Bwana amewekea binadamu na ile amempangia ni mema, yale amekuwekea ni mazuri, njia yako ameitengeza ni safi. Bwana apewe sifa. Lakini mwanadamu ndio huenda nje na ni kama anajaribu, yeye ndio ni kama uchokoza apigwe. Bwana apewe sifa. Ila Bwana tunaona kwamba huwa amepangia mwanadamu mambo ambayo ni mema. Bwana asifiwe. Nao hawa wanaambiwa ndio hizi amri, na wanasema kwa pamoja, tutafanya kila kitu ambayo Mungu amesema, tutatii. Bwana asifiwe. Hebu tuingie hapo 4, tusome 4 mpaka 8.
Nake Musa akĩandĩka mohoro macio mothe ma Jehova, na akĩroka gũũkĩra rũcinĩ tene, agĩaka kĩgongona kĩanda-inĩ gĩa kĩrĩma kĩu, na akĩhanda itugĩ 12, o ta ũrĩa mĩhĩrĩga ĩyo 12 ya ciana cia Isiraeli yatariĩ. Ningĩ akĩrekia anake amwe a ciana cia Isiraeli, nao magĩthiĩ makĩruta mahaki ma njino, na magĩthĩnja ndegwa ituĩke magongona ma ũiguano ma kũrutĩrwo Jehova. Nake Musa akĩgayania thakame yacio kerĩ, ĩmwe akĩmĩĩkĩra mbakũri-inĩ, nayo ĩrĩa ĩngĩ akĩminjaminja kĩgongona igũrũ. Agĩcoka akĩoya ibuku rĩa kĩrĩkanĩro, akĩrĩthomera andũ othe monganĩte makĩiguaga. Nao makiuga atĩrĩ, maũndũ macio mothe Jehova oigĩte-rĩ, nomo tũrĩkaga, na nĩtũgwathĩka.
Amen.
Ningĩ Musa akĩoya thakame, akĩmĩminjaminjĩria andũ acio, akiugaga ũũ, atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa Jehova arĩkanĩire na inyuĩ gĩkoniĩ ciugo icio ciothe.
Amen. Ati basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Akapeleka vijana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani na ng'ombe. Musa akatoa nusu ya ile damu katika mabakuli, akatoa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli na nusu akainyunyuzia juu ya madhabahu. Bwana apewe sifa.
Kwa hivyo tunaona Musa, kitu ya kwanza ni kwamba aliandika maagizo yote ambayo Mwenyezi Mungu alimpa. Kisha akaamka asubuhi na mapema akajenga madhabahu chini ya mlima. Ameandika kila jambo Mungu alikuwa akimnenea, Musa aliandika chini. Bwana apewe sifa. Na tunaambiwa kwamba akaamka asubuhi na mapema akajenga madhabahu chini ya mlima. Pale chini ya mlima akajenga madhabahu, akasimamisha nguzo 12 ambayo ina kulingana na idadi ya makabila 12 ya Israeli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maneno ya Bwana yaliandikwa, haikuachiwa mafikira ya mwanadamu. Mungu hakuyanena na ikabakia ati sasa kwa akili za watu. Bwana apewe sifa. Ukiangalia mambo mengi ambayo umeshanenewa, mengi umesahau. Bwana apewe sifa. Lakini Musa aliponenewa aliandika ili kila jambo na kila neno ambayo Mungu amenena isije ikasahaulika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akayaandika isije ikasahaulikwa, au isije hata ikabadilishwa au ikaongezewa ongezewa au ikatolewa tolewa. Bwana asifiwe. Unajua ukisikia neno imetangazwa, baada ya wiki chache ama baada ya miezi chache, hiyo ujumbe bado ikipeanwa katikati ya watu utapata imebadilika kidogo. Bwana asifiwe. Ulipoisikia ilikuwa hivi, lakini ulipoambia mwingine ikawa kuna kitu ilitolewa. Na huyo alipoambia mwingine ikawa kuna kitu iliongezewa. Bwana apewe sifa. Na utapata baada ya miaka mingi hiyo ujumbe itakuwa imebadilika. Bwana asifiwe. Na ndio unaona Musa aliandika kila neno Mungu alimnenea, isije ikabadilishwa, sababu ilikuwa ni muhimu Israel kutii na kufanya kama vile Mungu amewaambia wafanye. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akajenga tena madhabahu chini ya mlima. Madhabahu ni mahali hapa wakati huu tunaona madhabahu ni mahali ambapo ni pa kutoa dhabihu ili kumwabudu Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hapa kujenga madhabahu ilikuwa ni muhimu, sababu walikuwa wanakula agano na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kuna jambo ambao walikuwa wanakubaliana nayo na Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Na madhabahu wakati huu ilikuwa ni mahali inatengenezwa, mahali watatolea sadaka na mahali ambao wataweza kufanya covenant na Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Na ndio tunaona Musa akaamka asubuhi na mapema na akajenga madhabahu. Bwana asifiwe. Usoma tu hapo 7 na 8 tena.
Agĩcoka akĩoya ibuku rĩa kĩrĩkanĩro, akĩrĩthomera andũ othe monganĩte makĩiguaga. Nao makiuga atĩrĩ, maũndũ macio mothe Jehova oigĩte-rĩ, nomo tũrĩĩkaga na nĩtũgwathĩka. Ningĩ Musa akĩoya thakame, akĩmĩminjaminjĩria andũ acio, akiugaga ũũ, atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa Jehova arĩkanĩra na inyuĩ gĩkoniĩ ciugo icio ciothe.
Amen. Kwa hivyo tunaona Musa alituma vijana wamtolee Mwenyezi Mungu sadaka ya kuteketezwa na ya kuchinja, sadaka za amani za ng'ombe. Akachukua nusu ya damu kutoka kwa dhabihu, akanyunyuza juu ya madhabahu, na nusu ya hiyo damu nyingine akaweka katika mabirika. Tunaona akachukua tena kitabu cha agano cha Mwenyezi Mungu na akakisoma mbele ya watu. Atikisha akakitoa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, wakasema, hayo yote aliyoyanena Bwana tutatenda nasi tutatii. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Musa akasoma hiyo agano mbele yao. Kumbuka wanatoa sacrifice pale mbele ya Mwenyezi Mungu, na bado hata hapo mbele ya madhabahu akasoma ile agano ili watu wasikie kile wanakubaliana nayo. Bwana apewe sifa. Akachukua kitabu cha agano cha Mwenyezi Mungu akakisoma mbele ya watu, watu nao wakasema, hayo yote aliyoyasema Mwenyezi Mungu tutayafanya, nasi tutakuwa watiifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu hawa wamejitolea kufuata amri za Mwenyezi Mungu, wako tayari kufuata amri za Mwenyezi Mungu. Na hizi amri zinaposomwa watu walisikia. Bwana asifiwe. Na waliposikia wakakubaliana, wakatii Wakakiri kwa vinywa vyao ya kwamba kile chote kimesemekana pale watafanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nakumbuka wananena hivi mbele ya mlima. Bwana apewe sifa. Na Bwana yuko pale. Kwa hivyo Bwana hata amesikia jibu yao kuhusu yale maneno ambayo amewapatia. Bwana asifiwe. 8 inasema kwamba Musa akatoa ile damu akawanyunyuzia watu akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Bwana asifiwe. Maneno hii haikuwa tu rahisi, walikubaliana na kukawa hata na agano ya damu. Bwana asifiwe. Kuhusu kwamba wao wamekubali yote yale Musa amewanenea. Kwa hivyo Musa akachukua damu na kuwanyunyuzia watu akisema, hii ndiyo damu ya agano ambayo Mwenyezi Mungu amelifanya nanyi, kufuatana na maneno yote haya yote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo damu ikawa ni kama thibitisho ya agano. Kwa hiyo damu, agano ikawa ni kama sasa imetiwa muhuri. Bwana asifiwe. Ya kwamba it is complete. Mumesikia, mumekubali. Mungu amepatiana maneno, mumeyasikia, mumekubaliana. Bwana apewe sifa. Ikawa ni kama sasa muhuri ya kwamba agano hiyo imekubalika. Bwana apewe sifa. Hebu tu katika kitabu cha Zakaria, soma tu hapo Zakaria 9:11.
Onaho ha ũhoro waku-rĩ, tondũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro gĩaku, nĩndutithĩtie andũ aku arĩa othe irima-inĩ, arĩa ohe irima-inĩ rĩrĩa rĩtarĩ maaĩ.
Tunaona 9:11 inasema ati, kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Bwana asifiwe. Tunaona Bwana akinena kuhusu agano ya damu. Bwana asifiwe. Ni kama kwamba bado anaikumbuka agano yao. Bwana asifiwe. Agano ya damu ambayo haisahauliki. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu ya hiyo Mungu anaikumbuka. Bwana apewe sifa. Na tukiingia hapo Matthew, hebu soma tu Matthew 26. Matthew 26:28.
Nĩgũkorwo ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro ĩrĩa ĩitĩirwo andũ aingĩ ya gũtũma mehia mohanĩrwo.
Amen. Tunaona Matthew 26:28, Yesu nayo akisema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana apewe sifa. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya inayomwagwa kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana apewe sifa. Tunaona nasi pia kuna katika agano jipya kuna damu ambayo ndiyo ya Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Na hiyo agano haiwezi kusahaulika. Bwana asifiwe. Na hata kuokolewa kwetu ni kupitia hiyo agano. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hata sio necessarily wewe, lakini agano yenyewe ndio inakuokoa. Bwana asifiwe. Sababu hii ilimwagwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Bwana apewe sifa. Hebu soma tu hapo Hebrew 13. Hebrew 13 hapo 20 mpaka 21.
Rĩu-rĩ, Ngai mwene thayũ, ũrĩa wacokirie mũrĩithi ũrĩa mũnene wa mbũri, o we Mwathani witũ Jesũ, akĩmũruta kũrĩ arĩa akuũ nĩ ũndũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtathiraga-rĩ, arotũma mũtuĩke agĩrĩru kũna ũndũ-inĩ o wothe mwega, nĩgetha mwĩkage o ũrĩa endaga, na aroeka thĩinĩ wanyu na ũndũ wa Jesũ Kristo maũndũ marĩa onaga marĩ ma kũmũkenia.
Nake arogocagwo tene na tene. Amen.
Ati basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona nasi pia kuna damu ya agano ambayo ndio ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ambayo kwa hiyo tunasema kwamba tumeondolewa dhambi au tumesamehewa dhambi zetu zote. Bwana asifiwe. Nao hawa tunaona kuna agano, kuna damu ilimwagika kwa sababu ya hiyo agano walikuwa wanatoa na kati yao na Mwenyezi Mungu wakiwa katika mlima Sinai. Hebu tuendelee. 29.
Thutha wa ũguo Musa akĩambata marĩ na Harũni na Nadabu na Abihu o na athuri 70 a Isiraeli. Nao makĩĩonera Ngai wa Isiraeli. Naho harĩa aakinyĩte na magũrũ make haahanaga o taarĩ kwarwo harĩtwo mahiga ma yakuti ya bururu, naho hatherete o gũthera o ta matu marĩa mairũ mo mene. Nao anene acio a ciana cia Isiraeli ndaigana kũmeka ũũru, tondũ nĩmonire Ngai na magĩcoka kũrĩa na kũnyua.
Amen. Amen. Ati ndipo akakwea juu. Kwa hivyo Musa wamefanya agano na wana wa Israeli. Israeli wamesema tutasikia, tutafanya kila jambo ambayo umetunenea. Naye Musa sasa akapanda kwa mlima vile aliambiwa na Mungu, sababu ameambiwa panda, njoo wewe, Aaron, Nadab, Abihu na hata wazee wale 70 wa Israeli. Bwana apewe sifa. Sasa Musa ameanza kukwea juu, kupanda mlimani. Amewaacha watu chini, naye amepanda mlimani. Akakwea juu Musa na Aaron na Nadab na Abihu na watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli. Wote sasa wanapanda mlimani. Wakamuona Mungu wa Israeli. Chini ya miguu yake palikuwa na kama sakafu iliyofanyizwa kwa yakuti samawi, kama zile mbingu zenyewe kwa usafi wake. Bwana asifiwe. Ati naye hakuweka mkono wake juu ya hao wakuu wa wana wa Israeli, nao wakamuona Mungu wala wakala na kunywa. Bwana asifiwe. Musa, Aaron na Abihu tunaona na wazee wa 20, wazee 70 wamepanda mlimani. Na walipofika pale tunaambiwa wakamuona Mungu. Bwana asifiwe. Macho yao ikaona Mungu. Bwana apewe sifa. Mungu wa Israeli. Na tunaambiwa chini ya miguu yake kulikuwa na kitu kama, ni kama tunasema ni kama sakafu ya mawe ya rangi ya samawati. Bwana apewe sifa. Ni kama mahali miguu imekanyanga ni kama deep, very deep blue. Bwana apewe sifa. Unaona wakati hakuna jua, wakati hakuna mawingu, uangalie mbingu vile inakaa hiyo blue. Bwana apewe sifa. Ati hiyo ndio miguu ilikuwa inaonekana chini ya hiyo miguu kulikuwa kunafanana hivyo. Bwana apewe sifa. Kile waliona hatuambiwi zaidi ya kile waliona. Bwana apewe sifa. Whatever walifunuliwa na wakaona kwa macho yao, Bwana asifiwe. Hata kama labda hawakumuona vile alivyo, Bwana apewe sifa, lakini kuna jambo macho yao iliona. Bwana asifiwe. Kuna jambo sio ya kawaida waliona. Bwana apewe sifa. Waliweza kusema ndio yule pale. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna vile Mungu alijifunulia, aliwafunua macho yao wakaona. Bwana asifiwe. Wazee hao wakiwa pale kwa mlima, wazee 70, haikuwa Musa peke yake, Aaron, wazee wale 20, Abihu, Bwana apewe sifa, Nadab, wote wakiwa pale mlimani wakaona. Bwana asifiwe. Na hiyo vision waliona ati ni kama blue pale chini. Bwana asifiwe. Na tukisoma katika kitabu cha Revelation hapo 4, hebu tusome tu Revelation 4:6.
Ona ningĩ kũu mbere-inĩ ya gĩtĩ Rĩhaana ta gĩcicio. Naho gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa ũthamaki gatagatĩ na mĩena-inĩ yakĩo kwarĩ na ciũmbe inya i muoyo ciyũire maitho mbere na thutha.
Amen. Revelation 4:6 inasema, na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi pande zote katika kile kiti kulikuwako na wenye uhai wanne wamejaa macho mbele na nyuma. Bwana apewe sifa. Hapo ni pale mbele ya kiti cha enzi. Bwana asifiwe. Kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo. Mfano wa bahari ya kioo. Ukiangalia bahari huwa na rangi gani? Bwana asifiwe. Wale wameenda Mombasa na ukiangalia bahari rangi yake huwa ni ha? Amen. Kwa hivyo tunaona tena ikiwa ilionekana ni kama mfano wa bahari lakini ya kioo, kwa hivyo the fact that anaona kama bahari ni kumaanisha rangi yako ilikuwa ni blue. Bwana apewe sifa. Sababu inakaa kama bahari lakini ni kioo, ni sakafu. Bwana apewe sifa. Ambapo wamekanyaga. Na tukiona hawa wazee the same thing wana describe ndio waliona. Bwana apewe sifa. Nao wana describe kama wanasema tena ni blue, lakini nao wanasema ni kama sky blue. Bwana apewe sifa. Na hiyo sky blue bado ndio huwa kwa bahari. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kile waliona ama mahali Mungu aliwapeleka walikuwa mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Mungu mwenyewe alikuwa mbele yao. Bwana asifiwe. Kile walikuwa naona walikuwa wameletwa karibu na mahali Yohana aliletwa. Bwana asifiwe. Kile waliona walikuwa in his presence. Bwana apewe sifa. Hapo wako hakuwa na doubt, wako mbele ya muumba wao. Bwana apewe sifa. Sababu mahali ameketi na kile wanasema na kile waliona, wao waliona pale kwa miguu na chini ya miguu vile kunafanana. Bwana asifiwe. Hawasemi kuhusu kuona zaidi ya hiyo. Kwa hivyo labda kuna ile walionyeshwa lakini sio labda complete. Bwana asifiwe. Sababu hata Musa kuna wakati alimuuliza kama amuone, akasema hata muona uso. Bwana asifiwe. Hakuna atakayemuona na aishi. Bwana apewe sifa. Lakini kuna kitu wamefunuliwa na kuna kitu waliona na kuna yule wameona ameketi pale. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna vile Mungu aliwafunulia utukufu wake, wakaona ukuu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakaona wakawa pale mbele ya kiti cha enzi. Bwana asifiwe. Wako pale mbele ya muumba wao, na tunaambiwa Mungu hakuwadhuru hao viongozi wa watu wa Israeli. Hakuweka mkono juu yao. Kwa hiyo hakuna jambo lolote liliwatendekea kwa kuwa wako pale wakimuona. Bwana apewe sifa. Na wako pale wakaona Mungu na wakala na wakanywa. Bwana asifiwe. Wakiwa pale mlimani. Bwana apewe sifa. Mahali ambapo Mungu ameshuka. Bwana asifiwe. Waliona na wakala na wakanywa. Tunaona macho yameona jambo ambayo hakuna mwanadamu ameona. Bwana asifiwe. Kile Mungu amewaonyesha ni jambo ambayo hakuna mwanadamu wote, mababu zao hawakuona. Bwana asifiwe. Wao waliona jambo ambayo sio ya kawaida. Na huyu ambaye wanaangalia, huyu ambaye wamesimama mbele yake ndiye Mungu aliyewatoa Misri. Bwana asifiwe. Yeye ndiye amewalisha na akawanywesha wakiwa huko nyikani. Yeye ndiye Mungu ambaye amewaweka salama. Adui wakijaribu kuwapiga, yeye ndiye amekuwa kuwaweka salama. Bwana asifiwe. Yeye ndiye Mungu ambaye yule anaenda kuwapatia nchi yao waite nyumbani. Bwana asifiwe. Na huyo ndio yuko pale mbele yao. Mungu ambaye anaenda kutimiza ahadi ya Abraham babu yao. Bwana asifiwe. Huyu ndio Mungu ambaye hata wameshaanza kutimiza hiyo ahadi. Kwa hivyo wakimwangalia wanajua huyu ndiye aliahidi babu yetu. Bwana asifiwe. Huyu ndiye aliambia Abraham kuhusu baraka zile tutabarikiwa nazo. Bwana asifiwe. Walikuwa kwa presence ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Bwana apewe sifa. Hiyo hata inunuliki na fedha na dhahabu. Hiyo ukiona kijegeureka, hakuna nabii anaweza kuwekelea mkono ati sasa enda uone. Bwana apewe sifa. Hiyo ni Mungu kwa yule anataka kujionyesha kwake. Bwana asifiwe. Hatajionyesha kwako sababu ati wewe ndio umefuzu Zaidi. Hapana, ni yule anataka kumuonyesha. Bwana apewe sifa. Na wako pale wanaona jambo ambayo sio ya kawaida. Na sasa sio wale wengine wako kule, hawa ni wale 70 wamepanda juu, wazee. Bwana asifiwe. Mungu anawaonyesha jambo ili hata watakapokuwa wakitembea wanajua hizi sio story, hizi sio hadithi za babu zetu, hii ni ukweli. Bwana asifiwe. God is real. Tumemuona. Bwana asifiwe. Tumemuona ameketi, tumeona hata pale mbele vile panakaa. Bwana asifiwe. Na tunaona hata Yohana katika kitabu cha mwisho akisoma, akionyeshwa the same. Bwana asifiwe. Lakini naye Yohana aliona hata zaidi. Bwana asifiwe. Na hawa watu wako pale mbele ya Mwenyezi Mungu wakiwa wanadamu na wasipigwe ama wasiuawe. Bwana asifiwe. Hakuna kitu iliwafanyikia ati wakafa, lakini wako pale na wameona jambo ambayo sio ya kawaida. Bwana apewe sifa. Yaani Bwana imefika mahali amejitokeza kwa wanadamu. Amekuja na njia kubwa, amekuja na njia nzito. Bwana asifiwe. Kutoka wakati sauti ilianza kupiga, ardhi ikaanza kutetemeka, wakaona moto, wakaona moshi, wakaona wingu imeshuka juu ya mlima. Bwana asifiwe. Wakasikia sauti kubwa ya tarumbeta ikipiga, kisha wakasikia sauti ikinena kutoka pale, wakasikia commandments wakipatiwa, msifanye hii, msifanye hii. Bwana asifiwe. Wakaambia Musa, hapana, asituongeleshe, wewe enda umuongeleshe. Nao Musa akaenda, na sasa anakuja na kuambia hivi ndio Mungu amesema. Nao wanasema tutakubali, tumekubali kile chote amesema. Sasa hawa wazee wamepanda na kitu kingine imewafungukia. Sasa wameona jambo ambao hawakuona tena. Mbeleni walisikia, but sasa macho yao kuna imefunguliwa, wanaona kitu ambayo sio ya kawaida. Bwana asifiwe. Ndugu na dada, ni vizuri kutembea na Mungu, sababu Mungu akianza kukufunulia ni kama flood inakuja, one glory to the next. Wakati unafurahia ukisema niko na ushuhuda, nimesikia sauti, sasa kuna ushuhuda mpya, nimemuona. Bwana asifiwe. Wakati wengine hufunuliwa kidogo, wanarudi chini, hata hauoni the next step. Wewe unaishi na ile moja ukisema nilisikia sauti, na hiyo inakuwa mwisho, sababu the next step already pride imeingia, already vita imeingia, chuki imeingia, wivu imeingia. Bwana asifiwe. Kwenda the next step inakuwa ni ngumu. Hawa tunaona already kutoka step ya kwanza wameshafika step nyingine sasa. Bwana asifiwe. Na kwa Mungu it is one glory to the next. Kutoka hapa mpaka wewe ukifikiria hii ndio kubwa zaidi, wapi? Kuna ingine tena. Bwana apewe sifa. Kwa wale ambao yeye anapenda, kwa wale ambao yeye anataka kujifunulia kwao. Hakuna mtu anaweza ambia Mungu hebu jitokee kwa ule ndiye amuone. Bwana asifiwe. Mungu atajidhihirisha kwa wale anataka. Bwana asifiwe. Atajitokeza kwa wale ambao yeye anataka, na ataangalia moyo wa mwanadamu. Bwana asifiwe. Kuna wale waambiwa the poor, I mean the pure in heart, at heart. Bwana asifiwe. For they shall see God. Bwana apewe sifa. Na hakika hawa watu wamesimama na kuna kitu Mungu amewafunulia. Yaani ni kama kusema hakuna kitu Mungu anaweza zuia yule ambaye amependa. Bwana asifiwe. Hakuna kitu anaweza weka mbali ya watoto wake. Bwana asifiwe. Ni sisi humlazimisha kutufukuza. Sisi ndio huleta fujo mpaka anatuondoa mbele ya uso wake. Sisi ndio huleta fujo mpaka tunapelekwa nyikani tuende tutembee kwa desert miaka mingi alafu turudi baadaye. Bwana asifiwe. Lakini tukimwachia, it is glory to glory. He is love. Bwana asifiwe. Yaani unakaa hapo na kusema hakika Mungu wewe ni mwema. Bwana apewe sifa. Kulikuwa na njaa ya miaka 400. Watu walikuwa hawaoni mambo kama haya. Hawakuwa wanaona Mungu, hawakuwa wanasikia unabii, hawakuwa wanasikia Mungu amesema, Mungu amesema. Ilikuwa ni mateso kule Misri. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni kuishi katika mateso kule Misri. Hawajui mbele wala nyuma. Mtu anazaliwa, anaishi miaka yake anaenda, hajasikia, hajaona lolote. Bwana asifiwe. Lakini imefika wakati wa Mungu na sasa amejitokeza. Bwana asifiwe. Na wakiwa pale mlimani wanaona one glory to the other, wanaenda wakienda wakiinuliwa, wakiinuliwa na Mwenyezi Mungu.
Bwana asifiwe. Na ndio saa zingine ukiangalia unaweza sema enyewe, ikiwa tunaweza chukua kiboko ni sisi tujipige, sababu ni sisi hujinyima kuona ukuu na utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu hajaweka mbali na sisi. Hebu tuendelee.
Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, ambata ũũke harĩ niĩ kĩrĩma-inĩ, ũikarange ho, na niĩ ngũnengere ihengere cia mahiga, na ngũhe watho wa maathani marĩa nyandĩkĩte, nĩguo ũmarutage andũ. Nake Musa agĩũkĩra mena Joshua ũrĩa mũmũtungatĩri, agĩkĩambata kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai. Agĩtiga era athuri atĩrĩ, ikaragai haha mũtweterere o nginya rĩrĩa tũgacoka kũmũkora. Na atĩrĩrĩ, Harũni na Huri me hamwe na inyuĩ. Mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩgĩaga na ciira nĩathiage harĩo. Musa agĩgĩcoka akĩambata kĩrĩma-inĩ kĩu, narĩo itu rĩgĩkĩhumba. Naguo riri wa Jehova ũkĩiyũra kĩrĩma-inĩ kĩu gĩa Sinai igũrũ. Narĩo itu rĩu rĩgĩikara mĩthenya 6 rĩkĩhumbĩte. Na mũthenya wa mũgwanja Jehova arĩ itu-inĩ rĩu thĩinĩ agĩĩta Musa. Naguo riri wa Jehova ũrĩ igũrũ gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩu ũkĩonwo nĩ ciana cia Isiraeli-rĩ, wahanaga ta mwaki wa kũniinana. Nake Musa agĩtonya gatagatĩ-inĩ ga itu rĩu thĩinĩ, agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ igũrũ. Agĩgĩikara kĩrĩma-inĩ kĩu igũrũ matukũ 40, mũthenya o na ũtukũ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwenyezi Mungu tunaambiwa hapa ati Bwana akamwambia Musa, njoo huku kwangu mlimani, uwe huku nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoiandika ili uwafundishe. Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake. Musa akapanda mlimani kwa Mungu. Akawaambia hao wazee, tungojeeni hapa mpaka tutakaporudi kwenu, na tazameni Aaron na Huri wapo pamoja nanyi, katika mtu aliye na neno na awaendee. Musa akapanda mlimani, ile wingu ikafunikiza mlima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona Mungu anamwambia Musa, njoo kwangu hapa juu kwa mlima. Kwa hivyo sasa Musa apande pande kidogo kwa mlima. Mahali wamefika sasa aende zaidi. Bwana asifiwe. Na hapa anaenda sasa, wengine wabaki. Hata wale 70 hawapandi pamoja naye. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, njoo kwangu juu mlimani, ungoje huko. Mimi nitakupa hii mawe. Inaambiwa ni vibao, ni kama vibao viwili vya mawe vyenye sheria na amri. Bwana asifiwe. Tablets ambayo itakuwa Mungu ameandika sheria na amri nilizoandika kwa ajili ya kuwafunza Waisraeli. Kwa hivyo Bwana ameandika yeye mwenyewe ili iwe ya kuwafunza Waisraeli. Bwana asifiwe. Mose tunaambiwa akaondoka pamoja na Yoshua mtumishi wake, akaenda kwenye mlima wa Mungu. Kwa hivyo Musa naye alipoambiwa toka, akachukua mtumishi wake Yoshua. Kwa hivyo Yoshua alikuwa karibu na Musa kila wakati. Bwana apewe sifa. Kumbuka Yoshua ndiye alitumwa vitani, na alipoenda vitani alipigana na akashinda. Bwana asifiwe. Na sasa huyu Yoshua tunaona sio tu mtu wa vita kule, lakini hata hapa katika mambo ya Mungu yuko pale katikati. Bwana asifiwe. Bado ndio anafuata Musa hapa kwa hapa. Yoshua alikuwa ni mtumishi wa Musa, kwa hivyo alimsaidia Musa. Akitumwa anatumika. Alipoambiwa enda vitani hakuteta. Bwana asifiwe. Hakulalamika. Yoshua alikuwa ni mtu ambaye amemwamini Mungu na alikuwa ni mtu mwaminifu. Bwana apewe sifa. Na tunaona hata Musa anapopanda anachukua Yoshua. Aaron ndio brother yake. Badala hata achukue brother yake anachukua Yoshua. Bwana asifiwe. Na anapanda na kuenda pale juu akiwa na Yoshua. Alafu Musa anaambia wale wazee, tungojee hapa mpaka tutakapowarudia. Aaron na Huri wako pamoja nanyi. Yeyote aliye na tatizo aende kwa Aaron na Huri. Bwana apewe sifa. Na hakika Musa walipoenda mlimani, walipozidi kupanda na Aaron, kulikuwa na tatizo.
Bwana asifiwe. Na watu waliendea Aaron. Bwana asifiwe. Lakini mambo ikaharibika. Bwana apewe sifa. Sababu naye kile alifanya watu wakatenda dhambi. Bwana asifiwe. Na kile ambayo inasikitisha hapa ni kwamba dhambi hii ilipotendwa, watu wakaanza kutengeza sanamu. Kumbuka ni kando ya mlima, juu yake Mungu ameshuka kunena na Musa. Bwana apewe sifa. Musa ananenewa pale juu, hawa hapa chini wanatengeza sanamu. Bwana asifiwe. Kuonyesha vile sisi wanadamu ulazimisha Mungu atupige. Bwana asifiwe. Hata haja yuko bado karibu. Bwana asifiwe. Hapa juu ndio mmekuwa mkimwangalia hizi siku zote. Na bado watu wanasema Musa amekaa tujue ameenda kufanya nini. Wacha tutengeze Mungu wa kuturudisha Egypt. Na wanatengeza sanamu ya ng'ombe, alafu wanaifuata na kuitolea sadaka na kusema wacha sasa turudi Misri. Bwana asifiwe. Na hapa juu Bwana ako na Musa. Bwana apewe sifa. Kuonyesha kile, I don't know, kuna kitu sio right ndani ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Saa zingine tunaweza sema ni I don't know, sijui tunaweza ita nini, lakini kuna kitu ndani ya mwanadamu. Na ndio vizuri hata wewe mwenyewe jiombee juu saa zingine haujijui. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa ukisema haleluya haleluya, lakini kesho haujijui. Utajipata mahali hata wewe ujiulize, huu ni mimi nafanya hivi. Bwana asifiwe. Jiombee. As long as you are in this flesh, jiombee. Bwana asifiwe. As long as unatembea hapa duniani, kuwa wa kuomba Mungu. Omba nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Usijiamini. Najijua, najua nitafanya. Hapana. Kuna mahali utajipata na upate umeenda zaidi tena sana. Bwana asifiwe. Aaron ametoka kuona Mungu. Macho yake imeona mahali amekanyanga. Bwana asifiwe. Yeye bado ndio alikuwa priest wa kutengeneza hii sanamu na kuambia watu leteni sadaka tutolee, huyu ndiye ametuokoa, na macho yake imemuona. Bwana asifiwe. Hii ni kuonyesha mwanadamu anaweza badilika any minute. Bwana asifiwe. Usije ukaangalia mwanadamu ukasema hawa ni wokovu. As long as ni mwanadamu, ni mwanadamu. Bwana asifiwe. Hata akiwa amebeba Biblia kubwa, ukimwangalia ukiwa utadunga uone damu imetoka, huyu ni mwanadamu kama wewe. Bwana asifiwe. Wacha atasema ndio atasema, lakini ndani yako sema tukikutana tutaaminiana kule juu. Sababu najua kile umekuwa ukifanya ni sawa. Bwana asifiwe. Lakini as long as tuko hapa duniani na huu ni mwanadamu, ikiwa wanaweza jenga, wanaweza tengeneza sanamu hapa chini kwa mlima ambao wamekuwa wakisikia sauti ya Mungu ikitoka, wewe jiulize nini ilikuwa ndani yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa, akawaambia ngojeni, mkiwa na shida yoyote pelekeeni Aaron na Hur. Sisi tumeenda kwa mlima, tumepanda zaidi, lakini kukiwa na shida hawa wazee ndio wako hapa, they in charge. Bwana asifiwe. Wazee nao walipoteza watu. Bwana asifiwe. Hebu hapo 15, Musa akapanda mlimani, ile wingu likafunikiza mlima, na huo utukufu wa Bwana ukaja juu ya mlima wa Sinai, lile wingu likaufunikiza siku sita. Na siku ya saba akamuita Musa toka kati ya ile wingu. Kwa hivyo Israeli wakakusanyika pale kwa mlima. Aaron na wazee walikuwa wamepanda kidogo, Yoshua na Musa wamepanda juu zaidi. Lakini kuna mahali Musa akafika sasa, hata akaambia Joshua, sasa wewe ngoja hapa. Yeye ndiye aliingia zaidi. Bwana asifiwe. Sababu aliambiwa aende pale, yeye akaenda kukutana na Mungu. Tunaambiwa hapo utukufu wa Mwenyezi Mungu ukashuka juu ya mlima, ukatua juu ya mlima Sinai, na wingu likafunika mlima kwa muda wa siku sita. 6 days wingu imeshuka. Hakuna kitu inaendelea hizo siku sita. Wingu imeshuka pale, Musa ameingia pale, wingu imeshuka imemfunika pale. Nguvu za Mungu ziko pale, Bwana apewe sifa. Lakini for 6 days hakuna kitu inafanyika.
Kumenyamaza. Bwana apewe sifa. Haambiwi lolote, sababu tunaambiwa siku ya saba ndiyo Mungu alinena na Musa. Bwana asifiwe. Hebu jiulize, for 6 days umekaa hapo na hujaambiwa the next step. Bwana asifiwe. Hakika tukiangalia huu mtumishi wa Mungu Musa, tunaona ni mtu ambaye alikuwa amejitolea kumtumikia Mungu wake. Bwana asifiwe. Ni mtu alikuwa amejitolea sana kwa kazi ya Mwenyezi Mungu. Kazi hii ambayo Musa alipewa ilikuwa ni mzigo mzito kwa mtu mmoja kubeba. Bwana asifiwe. Lakini alikuwa ni mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu. Siku 6 amengoja na asijue ni wakati gani Mungu atamnenea. Sababu Mungu hakumwambia, sababu the moment alifika Mungu hakuanza kunena. Kwanza 6 days Musa ako pale. Bwana asifiwe. The first day kuna mtu labda anaweza kaa aanze kuuliza, ai kainekee. Kuna mtu hata anaweza jaribu kuharakisha Mungu sababu ninangojewa pale chini. Nimeambia watu waningojee, sasa watanionaje? Wananingoja na hujaniambia chochote. Unaona, hutaki watu wakugeuke wewe. But Moses alinyenyekea. Nyinyi ngojeni, kama mtachoka shauri yenu, but yeye amengojea Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Wengine wetu watajaribu kuona maono haraka ndio uwe na kitu ya kuambia watu. Bwana asifiwe. But that sio njia ya mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ni ule, kama hakuna jambo imetokea, hakuna neno limenenwa, wacha kunyamazwe hivyo mpaka itakaponenwa. Bwana apewe sifa. Sababu hawa watu walikuwa wamekaa 400 years, hakukuwa na mtu amesema nimeona, nasikia, hapana. Mpaka wakati wa Mungu ulipofika. Moses amekaa pale juu 6 days amengoja. The first day usiku mchana. Na ukiwa pale peke yako, of course a whole day ni ndefu. The next day bado amengoja. The next day anangoja. Kwa nini amengojea? Mungu ndiye ameniita hapa. Bwana asifiwe. Wengine wetu huitwa mahali, lakini kulingana na kile time haikukubali wewe umeenda. Kwa nini? Nilienda sikuona. Bwana asifiwe. I'm sure ingekuwa ni watu kama sisi siku ya leo na vile tunajijua kama wanadamu, mtu angefika pale siku ya 4 aseme nimekanyagisha mguu pale. Angekanyaga na arudi aseme but nimefanya vile nimeambiwa. Nilifika nikakanyagisha mguu nikatoka. Lakini kile aliniambia iko kwa akili, nitaiandika. Bwana apewe sifa. We change, sisi hubadilisha saa zingine kulingana na ile inatufaa sisi kama wanadamu. Lakini Mose alingoja. 1 day, 2 days, yani hata niitwe mjinga nitakaa nikingoja. Sababu mwenye ameniongelesha sio mwanadamu. Ukuu wake haiwezi linganishwa na wa mwanadamu. Kile yeye anaweza sio kama ile mimi naweza. Musa ni mtu ambaye hata wakati mmoja akaambia Bwana, kama huendi nasi sitaenda. Bwana asifiwe. Kuna haja gani kwenda watu waende wakikusifu wewe ndio kiongozi wao na Mungu hayuko ndani yako? Bwana asifiwe. Musa hakutaka kutembea bila Mungu. Akasema kama huendi nasi mimi siendi mahali. Bwana asifiwe. Na sasa amengoja siku 6. Ati siku ya saba akamuita Musa toka kati ya lile wingu. Musa akasikia Mungu amemuita. Na kuonekana kwake ule umesoma soma 17 na 18.
Naguo riri wa Jehova ũrĩ igũrũ gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩu ũkĩonwo nĩ ciana cia Isiraeli-rĩ, wahanaga ta mwaki wa kũniinana. Nake Musa agĩtonya gatagatĩ-inĩ ga itu rĩu thĩinĩ, agĩthiĩ kĩrĩma igũrũ. Agĩgĩikara kĩrĩma-inĩ kĩu igũrũ matukũ 40, mũthenya o na ũtukũ.
Ati na kuonekana kwake ule utukufu wa Bwana kulikuwa kama moto uteketezao juu ya mlima machoni pa wana wa Israeli. Israeli walipokuwa wanaangalia, wanaona ni kama mlima ni kuungua, inaungua. Kuna moto inateketeza mlima. Bwana asifiwe. Kwao wale walikuwa chini, hivyo ndio ilionekana. Ati Musa akaingia ndani ya lile wingu, akapanda mlimani. Musa akawa humo katika ule mlima siku 40 mchana na usiku. Bwana asifiwe. Akawa kule 40 days and 40 nights. Bwana apewe sifa. Utukufu wa Mwenyezi Mungu umeonekana mbele ya watu wa Israeli kama moto unaowaka juu ya mlima. Uwepo wa Mungu Kwa hivyo sasa inaonekana kuna udhihirisho wa uwepo wa Mungu ambao ni ya kutisha. Bwana apewe sifa. Na hii ndio watu wengine unasikia wakisema Shekinah glory. Bwana asifiwe. Ambao jina yenyewe imetoka tu kwa tamaduni za Biblia, lakini kwa tamaduni tu za Wayahudi ndio hiyo jina iko pale. Yaani hiyo Mungu kujionyeshana ya kwamba yuko katikati ya watu wake. Bwana apewe sifa. Na Mose tunaona akaingia katika ile wingu, akapanda mlimani, akakaa huko muda wa siku 40 mchana na usiku. Wakati huu anapokea maagizo ya Mungu ambayo na bao zake za mawe zenye sheria. Bwana apewe sifa. Na hizi siku zote yuko pale. Hebu soma hapo Deuteronomy 9:9.
Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndambatire kĩrĩma-inĩ nganengerwo ihengere iria cia mahiga, o ihengere iria cia kĩrĩkanĩro kĩrĩa Jehova aarĩkanĩire na inyuĩ-rĩ, ndaikarire kũu kĩrĩma-inĩ matukũ 40 mũthenya o na ũtukũ, na ndiigana kũrĩa irio kana ngĩnyua maaĩ.
Amen. Tunaona Musa hapo juu ati kwamba na hapo nilipokwea mlimani kwenda kuzipokea bao za mawe, nazo ni bao za agano Bwana alilofanya nanyi, ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana, sikula chakula wala kunywa maji. Bwana asifiwe. Kile anasema ni kwamba huyu kweli alikuwa ni mtu amejitolea kwa hii kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Hata akiwa pale, Mungu anamnenea, Mungu anaandika kwa ile mawe. Bwana apewe sifa. Hizo siku zote 40 yuko pale juu, hajakula chakula na hajanywa maji. Bwana asifiwe. Na hateti ati sasa kwa nini umenileta hapa na hakuna maji? Bwana asifiwe. Wana wa Israeli kumbuka, walikuwa uteta siku mbili tatu hawajakunywa maji, lakini yeye yuko hapa 40 days 40 nights bado anapokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na asitete ati kwamba hakuna chakula, hakuna maji. Bwana asifiwe. Yeye yuko hapo amenyenyekea. Mungu hajampa maji, hajampa chakula, lakini amenyenyekea pale apokee kile Mungu amemwita apokee. Bwana asifiwe. Kuonyesha level tofauti sana ya utumishi kwa Mwenyezi Mungu. Sio mimi mimi, lakini ni yeye vile anataka. Bwana asifiwe. Sio jina langu, lakini ni jina lake. Sio vile anataka, lakini vile yeye anataka. Sio mapenzi yangu, lakini mapenzi yake itimie. Bwana asifiwe. Na Musa alikaa pale hizo 40 days hakufa. Man shall not live by bread alone. Bwana asifiwe. Na Musa hakufa hata akiwa pale juu. Kuna vile Mungu alimsustain akiwa pale, hajakunywa maji, hajakula chakula, lakini amenyenyekea apokee kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na ndio unaona huo jamaa, hata watu walipoanza kumsengenya, Mungu alishuka na pigo, sababu hawajui huu ni mtu aina gani. Huu ni mtu mnyenyekevu, na Mungu ameona unyenyekevu wake. Na watu walipokuwa kimwingilia mpaka anawaambia, nyinyi sijawaongelesha kama vile nimeongelesha Musa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Musa alikuwa ni mtu mnyenyekevu mno. Na sasa wakati huu tunaona Mungu akijifunua zaidi mbele ya Israeli. 400 years walikaa na njaa wasione Mungu. Lakini sasa ndio huyu ametokea. Ndio huyu ananena. Wakiwa pale chini wanasikia sauti pale juu. Wanaona ishara, wanaona signs ya kwamba Mungu yuko pamoja nao. Pale kwa kambi yao, kumbuka kuko na ile nguzo ya wingu. Na kuna tena pillar of fire usiku. Bwana asifiwe. Kuna chakula mana ambayo inatokea. Kumbuka mana haijaacha kuja. Kila asubuhi bado wanapata mana imenyesha pale. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu anawaongoza mchana na usiku. Mungu yupo pamoja na wao. Lakini bado kuna among them, kuna wale ilifika mahali wakaona ni bora kurudi Misri kuliko kumfuata Mungu. Bwana asifiwe. Mwanadamu kuna jambo sio nzuri naye. Bwana asifiwe. Na wakati huu ndio wakati mzuri sasa hata wa kumfuata zaidi, akufunulie zaidi. Bwana asifiwe. Nasi pia tuko kwa wakati ambapo Mungu pia amejifunua kwetu.
Amekuja, Roho wake ameshuka miongoni mwetu. Nasi ni vyema kumtafuta saa hizi angali anapatikana. Ndogeterere nginya mirango ihingwo. Saa hiyo ndio umekuja kutafuta. Bwana asifiwe. Saa hizi ambao wanapatikana, mtafute saa hizi. Anasema yeye mwenyewe kwamba nabisha mlangoni, atakayenifungulia nitaingia. Kwa hivyo saa hii amejitolea kuja kwetu. Saa hii anajifunua kwetu, anatuonyesha, anajidhihirisha miongoni mwetu. Bwana asifiwe. Ikiwa tutamwacha aje na atuongoze, hakika atatutoa from one step, one glory to the next. Tuache kujirudisha nyuma, ndugu na dada. Mwenye anaweza kukuangusha ni wewe tu. Bwana asifiwe. Sisi wenyewe tu ndio hujiangusha, na kama vile nimesema, sisi ndio ulazimisha Mungu atupige. Sisi ndio ulazimisha Mungu akae mbali nasi, sababu yeye amekuja karibu na wanadamu. Kuna already damu ya Kristo ambayo imemwagikwa kwa ondoleo la dhambi ya kila mmoja wetu. We all have access. Tuko pale karibu naye, tukimuita anatuitika. Bwana asifiwe. Lakini tunakaa tunaanza kutengeneza hii sanamu ituongoze. Bwana apewe sifa. Ole wetu ndugu na dada, hebu isiwe hivyo katikati yetu. Hebu kama Musa tuwe watu ambao hakika mioyo yetu tumejipeana kwake Mwenyezi Mungu, atende kama ilivyo mapenzi yake ndani yetu. Na hakika tutaanza kuona akiinua watu na njia ya ajabu. Ukiinuliwa leo, zidi kuamini, inuliwa kesho. Ukiinuliwa kesho, zidi kuamini, uinuliwe hiyo siku nyingine. Bwana asifiwe. Usiinuke sababu unaona uko mrefu kuliko wengine, sasa uanze kujipiga kifua. Hapana. Huyu jamaa ni mengi aliona na hakujipiga kifua. Kumbuka kuna wakati Mungu alimweka kwa mawe, Mungu akapita akamwambia utaniona pande ya nyuma nikipita. Macho yake kuna kitu iliona na hakutuambia. Bwana asifiwe. Hakutuambia which form aliona. Bwana asifiwe. Hiyo alibaki nayo. Bwana asifiwe. Na hakuna mmoja wetu Mungu hapendi, anatupenda sote. Ni sisi humkataa. Bwana asifiwe. Nafika hapo kwa leo ndugu na dada, na Bwana awabariki.